Mtazamaji, kwingineko ni kwamba sera mpya ya masomo ya gredi ya 7 hadi 9 au ngazi ya chini ya sekondari inazidi kuzua tumbojoto, huku wadau wakitofautiana kuhusu yaliyoafikiwa na jopokazi la kupiga msasa mfumo wa elimu.
Na japo baadhi ya wadau wanashikilia kwamba hatua hiyo itapunguza gharama ya elimu na kuwasaidia wazazi kuendelea kuwa karibu na wanao, wengi wa wanafunzi waliofanya mtihani wa gredi ya sita ya KPSEA wanasikitika kuwa ndoto yao ya kujiunga na shule za upili mwaka ujao sasa imeambulia patupu.
Naam, na kama anavyoarifu Safina Achieng' Ouma ni kwamba kizungumkuti cha miundo msingi shule za msingi kinazua wasiwasi.
Emmanuel Blessing ni miongoni mwa zaidi ya watahiniwa milioni 1.3 waliofanya mtihani wa gredi ya sita ya KPSEA na ambao walitarajiwa kujiunga na shule za upili mwaka ujao. Lakini sasa ndoto yake ya kujiunga na shule ya upili ya Moi Forces ambayo alichagua wakati wa shughuli hiyo imesalia kuwa ndoto tu. Hii ni baada ya serikali kuafikia kuwa ngazi ya chini ya sekondari isalie kwenye shule za msingi.
Uhuru vile before atoke alikuwa amesema CBC zitakuwa kwa high school. Sasa hii tunakuja kusikia tena CBC as in zitakuwa tena primary. So kitu mimi sijabambika nayo juu tulikuwa tunafaa kutoka kwa primary school. Sasa tukaa vile tumerudi huko, hatutakuwa comfortable now. Hatutajua kasi bado tuko as in we are the pioneers.
Blessing anahofia kuwa huenda akaathirika kisaikolojia kutokana na kukejeliwa na wanafunzi wenzake atakaporejea shuleni.
Mi naona huko hatutaenda vizuri juu watoto watakuwa wanasikia, watakuwa wanatuona tu na make fun of us because tulikuwa tunafaa kwenda high school, lakini sasa bado tumebaki primary.
Many times amekuwa akiniambia, nikimwambia you are going maybe to go a local school, ananiambia yeye anaenda Moi Forces Academy according to the choice they made. So niliona akiwa so devastated, akakuwa discouraged, akauliza na hata mtihani ilikuwa ya nini ambao alikuwa anaamka kila asubuhi kwenda kufanya mtihani wake.
Pendekezo lake linajiri japo kuchelewa, kwani serikali tayari imeanzisha mikakati ya kuhakikisha kuwa shule za msingi kote nchini zina madarasa na maabara ya kutosha.
Katika zile pesa ya CDF tunauliza members of the National Assembly from the 290 constituencies, within a very short time they should put up the junior secondary school with a laboratory and classrooms and offices so that in another one year the junior secondary school is functional.
Hatua hii hata hivyo imekosolewa na kusifiwa kwa kiwango sawia na wadau katika sekta ya elimu ambao wana maoni tofauti kuhusu nani atakayegharamia zoezi la ujenzi wa madarasa hasa katika shule za kibinafsi.
I know in public schools the government will avail money for construction of the classrooms and purchase of required equipment. The challenge will be with private institutions, especially those who are not having secondary schools. They'll be forced to use a lot of money to set up what is required.
We will have wasted enormous resource because, like big schools where I am, we have 4 streams. So you can imagine 4 streams of class 8 and 4 streams of class 7 going to waste.
Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.